Na mzee wangu, mimi kwa jina naitwa Ahmed Mnette, sijui mzee wangu jina lako nani?
Mimi naitwa Bruno Ngwembe.
Mzee Ngwembe.
Ngwembe, Ngwembe, Ngwembe.
Ah, mzee Ngwembe. Mzee Ngwembe, una umri gani?
Mimi na miaka 63.
Miaka 63. Watoto wangapi? Familia, vijukuu, vitukuu?
Watoto wanne.
Watoto wanne. Mke?
Mke mmoja.
Naam. Watoto watatu, mke mmoja, vitukuu, vijukuu?
Hapana, na mjukuu mmoja.
Hauna. Mjukuu mmoja. Hiki kijiji kinaitwaje?
Hiki kinaitwa eneo hili ni Lipangalala.
Eh?
Lipangalala.
Lipangalala. Eneo hili Lipangalala.
Lipangalala kwa Mkuya.
Lipangalala kwa Mkuya Ifakara. Ndio. Unafahamu gani kuhusiana na dawa inayoitwa 4A9?
Ukweli dawa ya 49 mimi binafsi mwenyewe sijaitumia, isipokuwa kwa maongezi baada ya kuyasikia kwa wenzetu waliowahi kutumia. Ni vitu ambavyo ukweli vinasaidia, naona bana, vimesaidia.
Kwa watu ambao wamesha kuwasikia, labda walikuwa wanasumbuliwa na nini?
Kuna jamaa yangu mmoja alikuwa anasumbuliwa eneo la sehemu ya pumbu.
Ndio.
Naona bana, eneo lile ndo lilikuwa linamsumbua mpaka kufikia karibu ya kwenye kiuno hapo.
Ndio.
Naona ukweli alijitahidi kwenda, nafikiri wakati ule alikuwa wako Kibaoni kule, alikwenda alikutana na binti mmoja, ndo nafikiri alimpa maelezo vizuri
Ndio.
mpaka ukweli akafanikisha shughuli zake, mpaka amefanikisha, amepona.
Tangu atumie dawa hizo akapona.
Amepona haswa.
Ndio.
Naona hajaenda hospitali mpaka hivi sasa hivi yuko safi.
Ndio. Kabisa.
Naona
Mzee wangu, ushawahi kutumia dawa asili nje ya hii dawa yetu?
ukweli tayari nimeshatumia sana.
Faida zake ni zipi sasa?
Ni faida ukweli ni kupona. Ukishapona ndo faida yake ndo hiyo.
Ndio. Nini neno lako sasa kwa watu ambao wanabeza hizi dawa za asili?
Tatizo kubwa ambalo ukweli lilikuwepo lilitakiwa ni elimu. Hivi kama hivi leo bahati nzuri tumekutana hapa, lakini kama zitakuwa zinatoka elimu vizuri, nafikiri hakuna mtu atakayeibezi dawa ile.
Sawa sawa. Nini neno lako kwa Daktari Msigwa kama utapata nafasi labda ya kukaa uso kwa uso kuonana naye, nini utamwambia kuhusiana na dawa zake hizi ambazo anazalisha?
Kwanza cha msingi, kama ningelibaitika kukutana nayo kama tulivyokutana hapa, kwanza ningeshukuru.
Kwa namna gani?
Maanake kutoka hapo kwanza ingelikuwa kitu cha kwanza kabla ya tiba, maanake kwanza angetuongezea watu ambao wa kutupa elimu. Kutoka hapo vituo hivi navyo kidogo angejitahidi, maanake kituo ambacho nachokielewa mimi ninachokisikia ni Kibaoni peke yake.
Ndio, ndio.
Sasa ilibidi naye avitanue, Kibaoni kule ni mbali, hata huku Lipangalala naye angestahili aweke ofisi naye vile vile.
Ndio.
Ndio hicho ambacho tungekuwa tumemshukuru kwa yule bwana.
Sawa sawa. Kwa hiyo aongeze, apanue zaidi huduma iwafikie watu wengi zaidi.
Huduma, naam, ziwafikie watu wengi.
Ndio.
Sababu jina hili la Bwana Msigwa ni kubwa, tena ni kubwa, liko juu zaidi.
Ndio. Ndio, ndio.
Unaona, na bahati wenzetu wengi ambao waliobahatika kufika eneo lile naona wamefaidika nalo.
Mzee wangu, ushawahi kumsikia mtu ambaye ana matatizo sasa ya matatizo yoyote tu ya kiafya akatumia dawa asili akapona nje ya dawa yetu hii ya 4A9?
Sawa wapo.
Mtu yoyote tu ambaye ameshawahi kutumia dawa asili, ushawahi kumsikia au wewe mwenyewe ushawahi kutumia dawa asili nje ya dawa yetu hii?
Hata mimi mwenyewe nimeshawahi kutumia.
Sasa ulisumbuliwa na nini sasa ukaamua kutumia dawa? Nini kilikuwa kinakusumbua?
Nani mimi?
Yeah.
Mimi bwana, kwanza ukweli ilikuwa ni kichwa. Kichwa huwa kinanisumbua sana, ilikuwa mara nyingi huwa Sikia kizunguzungu.
Ndio.
Unaona? Naweza nikakaa hapa kikinikamata kizunguzungu, hata kuinuka siwezi. Itanibidi nitulie kwanza, alafu baadaye kitulie kidogo, alafu na uwezo wa kuinuka.
Ndio.
Lakini nikafanyiwa tiba hii ikawa niko safi kabisa, na nimelipoteza hili swala hili la muda mrefu limepotea kwangu.
Kwa kizunguzungu sasa hivi husikii kizunguzungu
Sijisikii kabisa.
kwa sababu ya kutumia dawa asili. Ushauri wako wa mwisho kwa Watanzania hasa katika kutumia dawa hizi za asili ni nini kwao?
Ni ukweli, tusivibeze sana hivi vitu, tuviweke kipeo mbele kama vile tunavyovielewa aspirini, chloroquine. Naona tujitahidi nao tuvielewe hivi vitu, sababu hivi vitu havikuanza jana wala juzi. Hivi ni vitu ambavyo tangu enzi hizo. Naona
Watanzania tufanye nini?
tuvitambue hizi dawa,
Sawa sawa.
sababu sasa hivi kama zingelikuwa zinapotoka, hata serikali nafikiri hizi dawa wanazielewa. Unaona, kama wasingezielewa hizi serikali, nafikiri kwa vyovyote lazima wangezipiga stop. Lakini mpaka sasa hivi serikali wanatangaza kwenye maredio, kwenye magazeti tunaona, basi inaonekana ni vitu ambavyo vilivyokuwa viko sahihi.
Sawa sawa, na vinafanya kazi.
Vinafanya kazi vizuri.
Basi kuna lolote la kumalizia, unaweza ukamalizia?
Cha kumalizia hapa bwana, sisi mimi kweli binafsi kwanza nashukuru leo kuwaona kunifikia hapa kwangu, nimeshukuru. Nafikiri mtakavyotoka hapa, mtakapofika huko mbele mkionana na mheshimiwa, ombi letu sisi ni hilo hilo moja, kuanza kutukuja kutusomesha darasa ambalo hasa tulikuwa tunalipenda kwanza. Kutoka hapo tupate ratiba kidogo, watusogezee ziwe jirani kidogo, zisiwe eneo moja peke yake.
Sawa sawa. Asante.
Asante bwana, mimi nashukuru.